A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kumhusu sahaba huyu mkubwa, naye si mwingine isipokuwa ni Julaybib radhiallahu anhu. Dada zangu katika imani, sahaba huyu aliyeitwa Julaybib alijulikana sana kuwa alikuwa ni mtu duni asiyemiliki mali na hakuwa ni mzuri wa sura na umbo, na alikuwa ni mtu wa kuchekesha watu tu. Kwa hivyo hakuna aliyetaka kumuozesha yani binti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Julaybib kama anataka kuoa, naye akajibu, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, nani atakayekubali ni muoe mimi? Sina nyumba wala mali wala chochote katika mapambo ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mtu mmoja aende kwa nyumba ya Answari fulani ambaye walikuwa ni familia mashuhuri kwa kabila lao kubwa lenye kujulikana kwa heshima na wenye hali nzuri na wenye mali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mmoja yani kati ya masahaba zake kwenda kumposea Julaybib katika familia ile. Alipofika pale, yule aliyetumwa yani alipiga hodi, na alipopiga hodi alifungua mlango mama wa binti huyo. Sahaba akamjulisha kuwa ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta posa kwa binti yake. Mama huyo alifurahi sana kudhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayetaka kufanya nini, kumposa binti yake. Sahaba alipomjulisha kuwa sio kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bali ni kwa ajili ya Julaybib, mama huyo alisema, nani? Julaybib? Hapana, hatumuozeshi yeye binti yetu. Mara yule binti alisikia mazungumzo hayo, akaja kuuliza vizuri, nani anayetaka kuniposa? Mamake akamwelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma mtu aje kumposa yeye kwa ajili ya Julaybib. Binti huyo alimwambia mamake, vipi mama, unakataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fuata amri yake, kwani hakuna kitakachonidhuru mimi. Madamu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna chochote kitakachonidhuru mimi nikiolewa na Julaybib. Katika usemi mmoja ni kwamba hapo hapo aya ifuatayo iliteremshwa, yani kama ilivyothibiti katika kitabu cha Ibn Kathir au tafsiri ya Ibn Kathir mujallada ya 7 ukurasa wa 692 hadi 694. Na katika usemi mwingine aliwaambia wazazi wake, yani yule binti aliwaambia wazazi wake, hamkusikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakunu lahumul khiyaru min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Na haiwi kwa mu'min mwanaume na wala kwa mu'min mwanamke anapohukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake jambo lolote, iwe wana khiari katika jambo lao.
Na anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi kwa yakini amepotoka upotovu bayana. Dada zangu katika imani, ikabidi wamuozeshe binti yao kwa Julaybib. Kisha katika vita fulani alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na swahaba miongoni mwao na maswahaba yani, na miongoni mwao ilikuwa ni Julaybib. Na baada ya ushindi wa vita hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza yani maswahaba wake kabla ya kurudi, je, kuna mtu aliyekosekana? Wakataja baadhi ya maswahaba waliokosekana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza tena, wakasema hakuna mtu mwingine aliyekosekana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lakini mimi naona kwamba Julaybib amekosekana, nendeni mkamtafute miongoni mwa waliouawa. Swahaba au maswahaba wakaenda kumtafuta, wakamkuta ameuawa akiwa karibu yake, yani makafiri saba ambao aliwahi yani kuwaua yeye nani? Julaybib. Sahaba wakamjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikwenda na kusimama karibu naye, kisha akasema, ameua saba kisha wakamuua, yeye ni wangu na mimi ni yeye ni wangu na mimi ni wake. Dada zangu katika imani, na akamwombea Julaybib dua, yani akamwombea yani mke wake Julaybib yani dua kwa kusema, Allahumma sabba alaiha alkhair sabban wala taj'al aishaha naka, yani wala taj'al aishaha kadan, yani e Allah, mjaze khairi nyingi yani mkewe Julaybib khairi zilizojaa, na usimjalie maisha yake kuwa ni ya shida, taabu na mashaka. Dada zangu katika imani, inasemekana kwamba hakuweko mjane aliyekuwa ana maisha mema kama maisha ya mke wa Julaybib radhiallahu anhu. Dada zangu katika imani, kisa hiki kimesimuliwa na Imam Ahmad na Imam Muslim na An-Nasai. Shukran jazila wa barakallahu fikum.